Karibu sana katika sehemu ya 14 ya simulizi hii nzuri iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J Kihimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 01 25 61, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda, nayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya 13 tuliishia pale ambapo bado Jasmini anazidi kuwaeleza kaka yake Derek pamoja na Zai. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 14. Jasmini akaendelea kueleza. Basi tangu kufa kwa Juliet nilikuwa nikiishi tu kama kinda kwenye kiota, kwa sababu sikujua wapi pa kuanzia. Ukiangalia nafasi ya kutoka ikuwepo, na pia nilikuwa nimebaki peke yangu, sina hata wa kubadilishana naye mawazo. Nilikuwa ni mtu wa kujifungia tu ndani na kulia kila siku. Siku moja yule mwanaume anayependa kuvaa nguo za kiaskari akanijia na kuniambia, dada yako amezikwa kifo kibaya sana, tena ni humu humu ndani, si mahala pengine. Unaweza kunionyesha alipozikwa? Ni vigumu sana Jasmine, lakini nimekuja hapa kukueleza kwamba uwe makini sana wakati wa kufanya hicho kitu, na pia isitoshe ujaribu hata kuigiza wakati wa kufanya tendo. Wanaume wengine wananunua, lakini wakati mwingine huwa wanapata huruma. Kwa hivyo jaribu kuwa mjanja. Sawa, nimekuelewa kaka, nashukuru sana kwa msaada wako. Askari yule akaondoka akiniacha nikiwa nimenyamaza, na tangu siku ile alikuwa akija dirishani kwenye chumba changu na kunijulia hali, na hata chakula na vinywaji pia alikuwa ananipatia. Zamu yangu ikafika, na mimi nikawa naingiziwa wanaume mara kwa mara, lakini nilikuwa nikitumia ujanja kama alionipa yule askari. Na baadhi ya watu kweli walikuwa wakiniacha, lakini walikuwa wakinilipa mara kwa mara. Mara kwa mara kwangu sikuwa na mpango kutoa mimba tu, sikuwa na mpango tena wa kuendelea kuishi. Kila siku mimi nilikuwa ni mtu wa kutoa mimba tu, na sikuwa na mpango wa kuendelea kuishi tena, kwa sababu nishakata tamaa kabisa. Na nashukuru Mungu hadi siku ile mmekuja kunikomboa. Nilifurahi sana kwa kweli. Asante sana kaka Derek, nakupenda sana kaka. Na ule ndio ulikuwa mwisho wa hadithi ile fupi kutoka kwa Jasmini. Mimi pamoja na Zai wote tukashusha pumzi. Nakumbuka hapo, ndugu msikilizaji, tulikuwa hospitali, na wakati ule nilikuwa naenda kwa lengo la kumwaga Jasmini na kumkabidhisha kwa Nisi Zai. Ilikuwa ni asubuhi ya mapema ya siku ile. Nikataka kutoka pale hospitali baada ya kumaliza kila kitu. Mara Zai akasema kwamba anataka kuzungumza na mimi, na ilikuwa ni kabla ya kwenda nyumbani kujiandaa ili kesho yake nianze safari ya kuelekea mjini Tanga kwa mganga ambaye nampa nguvu babangu mdogo. Niambie mama. Nikamwambia Zai, unajua nini Derek? Sijui. Kwanza nisamehe sana, nakupenda, ndio maana nakwambia haya. Usijali, wewe niambie tu. Siku ya kwanza ulivyoletwa hapo hospitali ulikuwa unaumwa sana, na kitendo kile kilinifanya nikuonee huruma sana. Nikajua baadhi ya madaktari hapa hospitali wanashindwa kabisa kuwatizama wagonjwa wao vizuri. Kwa hivyo siku ile moyo wangu ukajikuta unataka kukutibu na kukuhudumia kama nesi ili kusaidia maisha yako. Nikafanya vile vile kama moyo ulivyotaka, lakini mpaka unapata unafuu hakuna daktari wala nesi aliyekuwa juu yako, kwa sababu niliwaeleza waniachie ile kazi kuhusu wewe. Vipimo, vidonda, hivi vyote vilikuwa juu yangu. Nilitaka viwe juu yangu ili kuhakikisha kwamba unapona. Na Kumbe da, nashukuru sana Zai. Sasa mbona umetanguliza msamaha? Da, ndiyo, kwa sababu nimekosea. Kivipi tena? Nimekuwa muongo kwako na ni kwa muda mwingi sana. Unazidi kuniacha njia panda. Sijakuelewa unamaanisha nini. Najua siku zote ulikuwa ukijua kwamba mimi ni nesi, lakini kiuhalisia mimi ni daktari, na hasa daktari wa upasuaji. Lakini kwa nini ulinidanganya? Kwa sababu nilitaka kusaidia maisha yako. Sawa Zai, hakuna shida, hata usijali kwa hilo. Nashukuru pia kwa huruma zako. Sawa, wewe nenda kajiandae. Zai alikuwa ajui kama nishafahamu muda mrefu kwamba yeye ni daktari, lakini kwa kuondoa tu mlolongo mzito nikaamua kujikausha na kujifanya sijui kitu. Lakini ukweli ni kwamba nilikuwa nafahamu kila kitu. Kwanza niliposikia jina likiitwa kwenye chumba cha upasuaji, unafikiri ningejuaje? Nilijua ni yeye kwa sababu wakati tunagana alikuja daktari mmoja akamwambia kwamba kuna mgonjwa hali yake ni mbaya sana, kwa hivyo alikuwa anahitajika. Lakini pili nikasikia akiitwa jina la Dr. Zai, na alivyoitika nikasikia sauti yake. Na kuachana na hivyo pia kuna ile barua tuliyokuta kule nyumbani nayo ikajieleza. Kwa hivyo vitu hivyo vyote vikanifanya nigundue kwamba Zai ni daktari wala sio nesi. Nikacheka tu mwenyewe huku nikiendelea kuendesha gari kuelekea nyumbani. Nilienda hadi nyumbani ili mama asigundue kitu, ikanibidi nimdanganye kwamba naenda kufuata madawa ya Zai. Sasa ilikuwa ni mbali napoenda, kwa hivyo itanibidi nichukue hata nguo chache tu ambazo zingenisaidia katika safari yangu. Mama hakujali sana kwa sababu umri wake pia ulikuwa umeenda sana. Akaamua niruhusu tu niondoke. Ilipofika usiku, Zai alikuja nyumbani. Siku ile tena alitaka tulale wote, lakini nikamwambia Zai, sitoweza kufanya kitu chochote na wewe kwa huu wakati mpaka mambo yangu yatakapomalizika. Hivyo usijali, nikitoka tu Tanga nadhani tutakuwa huru kwa sababu baba mdogo tutakuwa tushamaliza kazi yake. Kwa hivyo ingoje tu hiyo siku. Sawa. Je, utakaa huko kwa muda gani? Zai akaniuliza. Mpaka nitakapofanikisha ndio nitarudi, kwa sababu nakumbuka askari aliniambia kwamba baba mdogo nguvu zake zipo kwa yule mganga. Kwa hivyo ni kwenda kumshawishi, au kama kuna uwezekano tunaua tu. We Derek, wewe, maamuzi mabaya hayo. Amekufanya nini hadi umuue? Basi nitaongea naye tu. Tukalala, lakini mimi nilikuwa nawaza kesho safari yangu itakavyokuwa. Alfajiri na mapema nikachukua begi langu. Sikusumbuka kabisa kwenda Ubungo kwa sababu magari madogo yalikuwepo pale nyumbani. Kwa hivyo nikachukua gari moja nikaweka mizigo yangu, lakini kwa siri nikamnongoneza Zai kwamba muangalie Jasmine kule hospitali, naye akakiri kwamba atafanya hivyo. Kumbuka kwamba mama alikuwa hajui kabisa kwamba Jasmine yuko hospitali. Kwa hivyo ndio maana nilikuwa namnongoneza Zai. Safari yangu ikaanza kuelekea Tanga, lakini njiani nikapigwa na wasiwasi kidogo kwa sababu watu walidai kwamba mapenzi ndiyo alipozaliwa. Lakini pia nikamkumbuka msichana ambaye nitakuwa naye nitakapomaliza harakati zangu. Hivyo wasichana Tanga watanisumbua kweli au? Nikajiuliza, lakini sikupata majibu. Nikawaza kitu kingine. Hivi kwa nini watu wanasema Tanga kuna mambo ya ushirikina sana? Sasa nitaenda kugeuzwa jiwe na mimi au? Napo sikujipa majibu, ikawa ni mafumbo tu kichwani mwangu. Safari yangu ikawa imefika ukingoni, ikiwa ni mida ya usiku usiku. Nikatafuta nyumba ya wageni iliyojulikana kwa jina la White House, na ilikuwa ni Muheza, na kisha nikapumzika.
Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 14 simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 15 ndani ya Nitakukumbuka Mke Wangu.